Wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amewasilisha ripoti ya majina 21 kati ya 22 ya mawaziri wateule waliopigwa msasa. Kamati hiyo imekataa waziri mteule wa utalii Penina Malonza. Aidha, kulingana na ripoti ya upande walio wachache, wamekataa waziri mteule wa jinsia Aisha Jumwa pamoja na waziri wa kilimo Mithika Linturi. Shadrack Kareria ametuandalia taarifa hiyo.
Mjeledi wa kamati ya uteuzi ya bunge iliyowapiga msasa mawaziri wateule ulimwangukia waziri mteule wa utalii na wanyamapori Penina Malonza.
Honorable Speaker, I beg to give notice to the following motion: that taking into consideration the findings of the Committee on Appointments in the first report,
Hii ni baada ya ripoti ya kamati hiyo kumkataa waziri huyo. Pande zote za bunge ikiwemo upande wa walio wengi pamoja na walio wachache wote wakikosa kumuidhinisha Malonza kuwa waziri.
And 24, rejects the appointment of the Honorable Penina Malonza, OGW, as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage.
Kulingana na ripoti ya walio wengi iliyosomwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, upande huo uliwaidhinisha mawaziri wateule wengine wote isipokuwa Malonza.
This House, one, approves the appointment of the Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi, EGH, as the Cabinet Secretary in the office of the Prime Cabinet Secretary.
Malonza ambaye alikuwa naibu gavana wa kaunti ya Kitui alifika mbele ya kamati hiyo wiki iliyopita, na kama hali ilivyokuwa kwa mawaziri wengine, Malonza alijipata akikabiliana na baadhi ya maswali yaliyomtoa kijasho.
You do the listening.
Sorry.
When you talk, I do the listening.
Sorry.
I would want you to focus on the questions that have been asked to you. You spend the last almost 20 minutes dancing around two questions. We have the other questions, and all these colleagues are waiting to ask you questions. So I would encourage you to answer. You remember I said concise and precise.
Yes.
Aidha, kitendawili kiliibuka bungeni, kwani upande wa walio wachache nao uliwakataa mawaziri wateule wenye doa katika maadili, akiwemo Aisha Jumwa, waziri mteule wa jinsia, pamoja na Mithika Linturi wa kilimo.
Mr. Speaker, in relation to the motion, notice of motion that has been tabled by Honorable Ichung'wah, Mr. Speaker, I want to bring to the attention of the House that when you have told them to go and get the report of the committee, the vetting committee that you chair, I want to single out and ask them to pay attention that there is a minority report attached to the main report for discussion in this House that is rejecting the nomination of Honorable Aisha Jumwa and Honorable Linturi, Mr. Speaker. The people being rejected are not only one person. We are rejecting three people in total, Mr. Speaker, and I'm urging, no, wait, I'm just urging them to look into it.
Kinachosalia ni wabunge wote kujadili ripoti hiyo na kuipigia kura.
With the power to choose or reject whatever comes before you. And that is the power nobody can take away from you.
Mawaziri watakaoidhinishwa majina yao yatakabiliwa rais na shughuli za kuapisha kuanza rasmi, huku wale watakaokataliwa itamlazimu rais kuwateua wengine. Shadrack Kareria, LookUp TV.
Naam.